Nyingine inayosema serikali imetangaza kuwa ajira mpya 381 za walimu wa sayansi na ajira 137 za mafundi sanifu kwa awamu ya pili waliopatikana baada ya uhakiki wa vyeti zimepata kibali na kutakiwa kuripoti kazini kuanzia tarehe 17 hadi kufikia tarehe 31 mwezi huu. Akitangaza nafasi hizo mbele ya wanahabari huko Dodoma, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, George Simbachawene amesema walimu walioajiriwa kupitia awamu hii ni wale waliofuzu mafunzo yao mwaka 2015 kurudi nyuma, na kwamba walimu waliomaliza kuanzia 2016 wanaendelea kupatikana kwa vibali kutoka Secretariat ya Utumishi na Utawala Bora.
Awamu ya pili kwa wahitimu wa mwaka 2015 kurudi nyuma, jumla ya walimu 381 wa awamu ya pili na mafundi sanifu wa maabara 137 wamechaguliwa na hatimaye kupangiwa vituo vya kazi. Walimu hao pamoja na mafundi sanifu wa maabara watatakiwa kuripoti katika ofisi za wakurugenzi wa halmashauri zilizopo shule walizopangiwa na baadaye kwenye shule walizopangiwa. Wote kwa pamoja wanatakiwa kuripoti kuanzia tarehe 17 mwezi Julai mwaka huu hadi tarehe 31 mwezi Julai mwaka huu.
Waziri Simbachawene pia ameelekeza mambo muhimu yanayotakiwa kufuatwa na walimu hao, huku akitoa maagizo kwa wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa hapa nchini.
Kusisitiza yafuatayo kwamba vituo vyote vya kazi, vituo vyao vya kazi ni shule za sekondari walizopangiwa na sio makao makuu ya halmashauri. Mbili, mwalimu au fundi sanifu atakayepokea posho ya kujikimu na baadaye kutoripoti na kuanza kazi katika kituo chake cha kazi alichopangiwa atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Tatu, hakutakuwa na uhamisho wa ndani ya mkoa au halmashauri au nje ya mkoa au halmashauri. Na mwisho, nichukue fursa hii pia kuwataka wakurugenzi wa halmashauri ambao walimu na wataalamu hao wanaripoti wawapokee kwa kuzingatia taratibu na kanuni zote za utumishi na baadaye kutoa taarifa ya kuripoti kwao. Taarifa ya kuripoti itolewe mara baada ya tarehe ya mwisho ya kuripoti.
Kupitia tangazo hilo, serikali ilitoa kibali cha kuajiri walimu 4129 ambapo jumla ya walimu 3081 waliajiriwa kupitia awamu ya kwanza. Na tukisalia bado huko